Kuna hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu kwamba anasema akamsikia Mtume. Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, kitu cha mwanzo ambacho kila mtu atakwenda kuanza kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Hizi kutiba alaikum zimo nyingi, mmefaradhishiwa, mmefaradhishiwa, mmefaradhishiwa. Sasa kitu faradhi au kitu wajib, mahichi ni lazima wewe muumini utekeleze, na kwa sababu ya ulazima wake, hiyo siku ya ukaguzi lazima kikutikane kumbukumbu zake za utekelezaji zipo kwenye rekodi yako ya utendaji. Kwa hiyo kuna siku tunaenda kukaguliwa, uliishi miaka mingapi? Miaka 80. Miaka 80 tangu uzaliwe mpaka ufe miaka 80. Toa ile miaka ambayo hujabale, tuseme 15. Kwa miaka 65 ya ibada, ibada zote za wajibu zinatakiwa ziwe zimekamilika, zipo, umetekeleza. Wengine tunakula ujana kwanza, wanasema nitaswali uzeeni, nitatubu baadaye. Wala huna uhakika kama hiyo baadaye utafika, basi jeuri tu. Unatumia ujana, hutaki kusali, hufungi Ramadhani, hufanyi chochote cha kheri, shari ulizokatazwa wewe ndo hobi yako, zinaa, ulevi na mambo mengine. Unatumia ujana wako, maana unasema ule ujana wako mwenyewe. Kwa hiyo una haki na uhuru wa kuutumia unavyotaka, lakini kuna siku za ukaguzi uko mbele, kile ulichowajibishiwa, kile ambacho ilikuwa ndo lengo la wewe kuletwa hapa duniani, kuna ukaguzi uko mbele, na kila mmoja unamuhusu, wahusika ndo mimi na wewe. Kwa hiyo awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu, cha mwanzo ambacho kila mja atakwenda kufanyiwa mahesabu na tathmini kwacho, salatuhu, ni sala yake. Tumefaradhishiwa sala kuanzia siku utakapokuwa baligh tu mpaka siku unakufa, sala zote za faradhi zitatakiwa zionekane. Fa in wujidat salahat, zikikutikana swala zake zimetengenea. Zingatia hicho, kinachokaguliwa mwanzo ni swala, lakini kuna faradhi nyingine nyingi zitakuja, zinakaguliwa kwa utaratibu. Inaanzwa mwanzo sala. Fa in wujidat salahat, ikikutikana swala ya mtu ni nzuri, kaitekeleza vizuri itakiwavyo, qubilat wasairu amalihi, na amali zake nyingine zote zinakubaliwa. Wa in wujidat fasadat, ikikutikana swala yake mbovu, imeharibika, fasadat bimaana haifai, hata haitiliki kiraka. Kama swala zake mbovu, ruddat wasairu amalihi, zitakataliwa amali zake nyingine zote. Maana hii swala ndo kama ibada kiongozi, swala ndo kama kifungashio kinachobeba na hizo nyingine. Sasa hichi kifungashio cha kubebea kibovu, hamkai kitu ndani. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo sala nzuri ina maana inasaidia na amali zako nyingine zinabebwa na hii sala nzuri, zinakubaliwa. Swala mbovu, na wewe ndo mwenyewe umekaa tu, hata husomi, hujui swala yangu inaharibika vipi, ikiharibika nitengeneze vipi. Wewe unasema ndo imetoka hiyo, nimeshasali mimi, kumbe mbovu, kumbe haifai. Siku ya ukaguzi, kama swala zako mbovu, na amali nyingine zote zinakataliwa. Sa mwingine Ramadhani anakuwa kwa sababu ni musim anasali, ikiondoka Ramadhani na kila kitu tena, ye na msikiti wanahasimiana. Anasali Ramadhani, na kule kwetu tuna tendency ya kuona mwezi wa Ramadhani, hasa swala ya magharibi, misikiti inajaa mpaka nje huko watu wanakuja kusali. Lakini mwezi 20 na kuendelea, Participation ya watu inapungua msikitini. Siku ya sikukuu ndo hawaonekani kabisa, wana mambo yao wenyewe wanafanya. Sasa waumini, ndo maana nikasema waumini ndo wamewajibishiwa hivi vitu, wanajulikana performance yao itakuwa ni nzuri. Wale wengine wanaojitia hamnazo, hivi vitu kwa wao vinakuwa havina umuhimu. Kila mtu anasema it's none of my business, hainihusu, sio ni faida yake. Lakini kuna siku ya ukaguzi inayoanzwa kukaguliwa mwanzo katika amali zetu ni sala. Sala ikiwa nzuri zinakubaliwa na amali zako nyingine. Wa in wujidat fasadat, sala ikikutikana mbovu imeharibika, ruddat wasairu amalihi, zitakataliwa na amali zake nyingine zote mtu huyo. Lakini kuna third alternative, wa in intakasa min faridatihi shay'un, kama kutakuwa kuna mapungufu katika faradhi zake, kuna sehemu yoyote imepungua. Na intakasa maana yake ni kasoro ambayo inaweza kurekebishika. Fasadat imeharibika kabisa, haitengenei tena. Lakini intakasa, kuna kitu kimepungua, some text missing. Kama kuna hiyo kitu, Allah atasema, fayaqulu rabbu azza wa jalla, Allah atasema kuwaambia malaika wake, unzuru, hebu kagueni zaidi, hal li abdi min tatawu'in, kwani huyo mja wangu ambaye swala zake za faradhi hizi mbili tatu zimeharibika, anazo sunna? Swala za sunna anazo? Angalieni kwenye kumbukumbu zake, maana kilicholetwa pale kinachokaguliwa ni faradhi. Faradhi zina mapungufu ambayo somehow yanarekebishika. Kwa hiyo Allah atasema unzuru, angalieni kwenye kumbukumbu zake, hal li abdi min tatawu'in, huyo mja wangu anazo sala za sunna huko? Sio kwamba Allah hajui, tunafundishwa sisi kitakachotendeka. Angalieni kwenye kumbukumbu zake kama kuna swala za sunna, fayukammalu biha, pakamilishwe kwa hizo sunna zake, mantakaswa, humu mnamo mapungufu min alfaridha, katika faradhi zake. Inawezekana swala yako fulani ya faradhi hapa kwenye rukuu pabovu, ulikuwa Dubai unauza biashara, umepata faida, umeleta mzigo ukatia kwenye makontena, ukaja kusubiri hapa. Umo kwenye swala, wewe unasafiri, unatembea, unauza, unanunua. Na wanatuambia watu wanawachuoni wa fiqh, swala inalipwa kwa mujibu wa hudhur. Pale unapokuwa uko hadhir, present minded, unajua unachokisema, unachoahidi, unacho katazwa, unajua pale ndo unatiliwa max. Akili ikiruka ikawa kwengine, pale kalamu inaondoka. Huyu mtu sasa anafanya uzembe, sasa katoka kwenye swala. Kwenye swala yuko mbele ya Mola wake, lakini akili haipo, anazurura kwenye mambo mengine. Sasa kama kuna kasoro inayorekebishika kwenye swala ya faradhi, panatakiwa pazibwe, patachukuliwa palipokuwa pazuri kwenye suna, pazibiwe hapa kwenye faradhi, mradi hizi faradhi zikutikanwe kamili.